Mjomba, mimi nimekuita hapa nataka nikwambie kitu mjomba. Mke wangu ameondoka hapa, hayupo, kaenda hospitali kwa sababu asubuhi hapa kaamka anatapika tapika, simuelewi, sijui ana matatizo gani.
Nilimuona pale alikuwa anatapika pale.
Sasa nisikilize kwa umakini mjomba, upo hapa mjini, ila wewe ni mtoto wa kiume. Maswala ya kuja unapita unakuta masufuria, si tumepika kitu, unakula unaondoka, unaingia, unazunguka zunguka, unakula, unaondoka. Wewe ni mtoto wa kiume mjomba, haya sio maisha mazuri. Mimi nataka mjomba utafute kazi, kwa sababu mimi siwezi nikakaa nalirusha dume zima saizi nalilisha, Siwezi nikawa nalilisha mimi dume zima ndani asubuhi, mchana, jioni, eh? Chakula chenyewe muda mwingine kidogo. Nataka utafute kazi, wewe ni dume, fanya kazi. Mtoto wa kiume kula kula vya wanaume wenzio hapa mjini haitakiwi. Mjomba, unanielewa mjomba?
Mjomba, mimi nakuelewa, lakini sasa mjomba, we kazi zako unazonitafutia zote ngumu ngumu. We kama ile pale kazi ya gereji mimi naiweza ile. Nimeenda gereji siku ya kwanza tu ulivyonipeleka ile. Kuna jamaa mmoja hivi dume dume anaitwa Omari nanili. Omari sio nani yule? Akanipa kidumu kaniambia dogo katafuta upepo. Mimi nimezunguka mtaa mzima nimekosa upepo. Nimerudi pale watu wote wakawa wananicheka. Umeona? Siku ya pili nimeenda tu siku ya pili wakanigia kidumu akaniambia nitafute gesi. Nimezunguka kwenye maduka ya gesi ananiambia hawapimi gesi. Gesi hapa hatupimi kila napoenda. Gesi hatupimi. Wakaniambia niende kwenye kiwanda cha gesi, nimeenda hawapimi. Umeona? Vile vile ile kazi ananilia gereji dharau. Mimi narudi nyumbani nimechafuka, nikutana na demu nimtongoza, ananiambia unanuka, unanuka oili. Namkataa. Umeona? Ile pale kazi alionitafutia Keni siku ile alionitafutia Keni, niambia njoo uze chipsi. Nimeenda pale nimeenda kuuza chipsi. Eti mwanangu siku ile ya kwanza sija ya pili nauza pale, akaja mtume mmoja mshababi hivi mkubwa mkubwa kidada ananyanyua vyuma. Kaja pale ananiambia nikaangie chipsi hai. Haya, namwambia nikausha urojo, ananiambia weka rojo. Nikamuuliza unakula mwenyewe kidari? Eh, nakula mwenyewe rojo hiyo, wewe weka rojo usikaushe. Nikamwekea rojo kwenye viungo, nikuwekee viungo vyote, ananiambia weka viungo vyote.
Mama yangu, game over.
Ionize, weka ionize hapo, ionize kwa ajili ya wanawake kunenepesha na nini lips. Yeye akaniambia nimwekee. Nikaona huku ni kuharibu vijana, nikakwambia mjomba, kazi ya chips sitaki. Sasa kosa langu liko wapi? Mimi bora tu nikae tu kama siku zote hapa hapa kwa mjomba, nakula vya mjomba, mjomba mama.
Sasa mjomba, naona tunashindwa kuelewana.
Eh.
Ukiendelea na haya maisha ambayo unaendekeza mjomba, kutaka mimi nikulishe vya bure kila siku mjomba, tafika hatua nitakutimua mjomba. Nataka mimi utafute kazi. Hapa ni mjini, huwezi kukaa bila ya kazi mjomba.
Basi sawa, sikiliza mjomba, we kama cha kunisaidia wewe nisaidie kitu kimoja, nitafutie kazi rahisi. Mi kazi ngumu ngumu siziwezi, kazi rahisi nyepesi yoyote mimi naiweza, ila kazi ngumu ngumu hizi kama za gereji siziwezi.
Sasa mjomba, wewe mtoto wa kiume unachagua kazi umesoma, unakumbuka umeishia darasa la ngapi mjomba, eh? Wenzio waliosoma mjomba ndo wanatakuwa wanachagua kazi mjomba, wewe huna elimu mjomba.
Nitafutie hata kazi ya udokta au walimu wa kufundisha.
Unakumbuka umeishia darasa la ngapi mjomba?
La nne.
Darasa la nne. Sasa hiyo utamtibia nani au utamfundisha nani wewe darasa la nne?
Kwani sasa mtu akisha darasa la nne afundishi? Shangazi huyo.
Vipi huko Kulangala ukuruko kwenda vipi huko?
Njoo ndani tuongee mume wangu.
Ah, nakuja.
Shangazi mwacheni mume mwenyewe.
Sasa wewe sikilize, fanyia kazi nilichokwambia, mimi nitakutimua. Niko ndani naongea na shangazi yako.
Sawa, sasa mimi nibaki hapa hapa au nipige pige raundi?
Ah, nataka uondoke. Kama unamwona shangazi yako yupo nyumbani, masuala kunipigia pigia misiri karibu sitaki. Piga kaa mbali, hakikisha unarudi usiku wa manane na unarudi hapa.
Sasa mjomba, mimi usiku wa manane ndoto nazunguka naenda wapi? Wakinitishia mwizi wakiniambia kibaka mitaani huko.
Ukirudi kabla ya muda huo ukae kule, usije kugonga hapa. Mimi nitakuwa niko ndani nafanya mirindimo na shangazi yako, unakaa kule unasubiri mpaka nitoke nikuite, sawa?
Basi Sawa mjomba. Mimi naenda kukina Keni pale kwenye magogo ya mnazi naenda kulala.
Naingia ndani. Kapotelee huko huko.
Haya.
Haya. Haya, ndio kwende sasa.
Haya mjomba. Mjomba naitwa hapa mimi usiku wa manane.
Kwa hivyo Waifu, naambie huko umekwenda sasa, mambo yamekwendaje? Nilikuwa najaribu kumjenga huyu mjomba akae kama mwanaume hapa mjini, maana amekaa kama rere mama rere mama waupeke yeye hare. Haya, naambie hospitali mambo yamekwenda vipi?
Nimechoka.
Sasa umechoka na nini? Si ndio unaniambia jamani, mama watoto, hospitali mambo yamekwendaje huko? Hmm?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nisamehe lakini
Nikusamee?
Nina
Wewe zungumza bwana, acha kujifunga funga. Eh? Wewe ni mke wangu, hata kama kuna shida yoyote, tumeishi miaka mingi, mimi naweka sawa. Mke wangu, ongea, shida nini?
Nina mimba.
Bwana, angalia mimba, mjomba, mke, mimba, mke wangu mke wagenda kuchingilako unasema kweli mjomba wake Mabuti, mimi mke wangu amebeba mimba, usinitake nikaenda kuvimba mitaani huko. Sasa unaniomba samani mke wangu, mimba sio kosa mke wangu, umeniheshimisha mimi na furaha. Mungu jamani, nikusikilize nini? Lakini nini unataka kuniambia habari za kutoa mimba? Nitakuvuruga. Nataka nivimbe, huu ni wakati wangu, hicho ni kilio changu cha muda mrefu. Mungu ameniona eh? Usiniambie habari za kutoa mimba hapa, nikusikilize nini?
Mimba sio yako.
Eti
Mimba sio ya kwako mume wangu.
Hivi unajuaga sipendi masiara mimi. Nishakukataza matani matani ya kijinga na mimi sitaki matani mimi. Mimba ya nani?
Ya kwako Mabuti.
Hivi huku kunitania Mabuti?
Jesus.
Yaani Mabuti mpango huyu mjomba Mabuti. Mabuti kaja kukusumbukira mimba wewe. Inge kwaje kwa? Ameanzaje anzaje Mabuti kukutia mimba wewe?
Ilikuwa hivi.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Pangre miti gai.
Kumanina.
Wa Mabuti. Wa Mabuti.
Kwa vipi?
Kwani nimepita pale mtaani kwako, nimesikia sauti ya kike inalia kwa nguvu mwanangu, si shangazi yako apata mtezo gani huko?
Hebu kuwa serious dogo.
Serious nakwambia ndugu yangu.
Shangazi kama nasema shetani au anaumwa? Hebu elezea vizuri dogo.
Yeye mtu analia kaka kama shetani yani. Oya wai babu.
Jesus! Jesus.
Shangazi. Hapo. Mjomba.
God have mercy upon us.
Ngoja kwanza shangazi, ngoja kwanza, tulia kwanza. Amezimia kwa sababu gani? Maana kuna dogo alikuja kule akaniambia kuna kelele.
Mimba
Sasa basi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza tuzungumze na shangazi. Kwa maana yake kule nilivyo Nilivyokufanyia niite ndani kwanza. Sasa kama mimba sio basi, kama limekufa liache lipo, mimi nampigia simu mama, namwambia aje kumchukua tukamzike kwetu Morogoro basi.
God have mercy upon us.
Shida gani? Acha mtu tu twende ndani, mimi na ndio mke wangu, wewe ndio mke wangu. Tena ndio hiyo.